TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, na walivyokuwa wamenituma kule, alhamdulillah, ile amana amenifikishia na mashallah amenifikishia vizuri sana.
Kweli? Mashallah kijana.
Pesa 200,000 cash kabisa za kuenea.
200,000 kesh kabisa, yani hamna deni yote kabisa ambayo kule.
Ah, wallahi yule kijana Bahari yuko vizuri, ametoa laki zake mbili za kuenea yani.
Ala.
Mashallah.
Kwanza kabisa kijana wangu hongera sana. Allah kulipe kheri bwana.
Mashallah. Mashallah. Nikiwa pamoja na wewe, naam.
Kwa kweli nikipata watu kama nyinyi watatu labda watano hivi kijana raha sana.
Alhamdulillah, wallahi wewe
Ndugu yangu naona kama tusende mbali sana kwa sababu ya muda.
ndio.
Siku za usoni nadhani takriban kama bado wiki ngapi hivi watoto na shule.
Ndio.
Sasa nafikiria jambo la kufanyiza inshallah.
Naam, nakupata.
Hilo jambo ndugu yangu ni kununua kae. Sio moja, makae mengi yani.
Yani vitumikisho vya masomo vya watoto.
Vitumikisho vya shule mathalan kama ingalau kalamu na vingine vyote ambavyo vitahudumia nani shule yani.
Mashallah, naam. Naam.
Sasa labda kuna kijana mmoja sijui ni mwaminifu, lakini niko na fikra nimkabidhi yani hata kama madaftari 40,000 hivi labda agawie wasiojiweza, watoto yatima.
Naam.
Vipi ndugu yangu hapo unaungaje mkono?
Oh, mashallah. Kwanza nikupongeze sana kwa fikra kama hiyo. Ni fikra ambazo wapo wengi matajiri, lakini huwaga wanafikiria tu watoto wao, lakini hawafikirii watoto wa wenzao.
Aha. Naam. Kweli kabisa.
Lakini kwa kufanya hiyo fikra, Allah kulipe kila la kheri na Allah azidi kufungulia, mashallah.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin.
Ila jana kuna ujumbe maalumu ambao Sheikh wetu mpendwa Sheikh Zubeir Idrissa aliutoa kwa sababu, naam, mashallah.
Hebu ngoja, ujumbe gani kwanza? Ujumbe gani wasemaje ujumbe huu? Aha.
Ujumbe huyu ni ujumbe mzito kuna wale ambao wanaotoa madaftari kwa ajili ya watoto mayatima na wale watoto wasiojiweza.
Lakini ngoja kidogo.
Naam.
Kwani ule shekhe tukimkabidhi labda kazi atafikisha vizuri kabisa?
Wallahi Sheikh wetu tunamwamini. Sheikh wetu tunamwamini, mashallah.
Kwanza hebu ujumbe ni kwanza dega zika.
Na kwanza ungesikiliza ujumbe, alhamdulillah.
Weka zika. Ni kweli ndivyo eh? Aha.
Ujumbe wake unasema hivi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tangazo hili ni tangazo muhimu, tangazo ambalo linawahusu viongozi waliojaaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa mbele kwa lengo la kuhudumia umma wa Kiislamu. Na ningeliomba tangazo hili yule ambaye atakayelisikia na akaona kwamba ni la muhimu kwake amfikishie ndugu yake. Umma wa Kiislamu unahitaji elimu. Umma wa Kiislamu hauwezi ukaenda mbele bila kuwa na elimu.
Basi, asante hapo.
Naam.
Na Waislamu
Hapo nimeridhika. Sasa shekhe labda anapatikana wapi?
ndugu zangu.
Oh, mashallah.
Aha.
Sheikh wetu mpendwa, alhamdulillah, Allah amlipe kila la khairi.
Naam. Allahumma amin.
Moja ya makazi zake anachuza kama hivi.
Aha.
Ana mavazi ya Kiislamu kama hivi, mashallah.
Ala.
Anatumikia barabara ya 5 pale namba 28.
Barabara tano eh? Ala.
Yaani ukifika pale, kwanza ukifika tu barabara ya 5 maarufu kwa Sheikh Zubeir.
Aya, Sheikh Zubeir Idrissa.
Naam, aiwa.
Mashallah. Yule rafiki yangu sana bwana tajida.
Mashallah. Allahu Akbar.
Mashallah ndugu yangu bwana, rafiki yangu mpendwa.
Naam.
Yule shekhe namjua.
Mashallah. Khair kabisa.
Ni shekhe mkarimu, alafu ni shekhe mashallah, nadhani mimi namdhana khair shekhe, namdhana kabisa khair. Kama hela kabisa nikimkabidhi hivi, najua mambo yatakwenda vizuri.
Alhamdulillah. Allahu Akbar. Sheikh, mambo yatakwenda vizuri sana.
Lakini namba zake ndio za muhimu.
Naam. Ya, naam.
Aha.
79 93 21 43.
Sawa. Aha. Inshallah. Unasema anapatikana wapi?
Hizo inapatikana Buyenzi, barabara ya 5, namba 28.
Buyenzi. Namba ngapi? Ala.
Mashallah. Hizi namba zake za WhatsApp.
Basi inshallah. Aha.
Ukimcheki WhatsApp nampata mubashara, mashallah.
Kijana wangu nashukuru sana wallahi.
Mashallah.
Allah kulipe khairi na bila kusahau tena karibu.
Naam. Na asante kaka.
Kwa sababu vitu kama hivi inabidi kuchangia changia fikra.
Ndiyo, mashallah.
Nilikuwa labda tena nikimpa kijana fulani ikawa hivi, lakini hapa sina wasiwasi.
Ni hatari Sheikh. Wallahi kwa Sheikh Zubeir ukifikisha,
Kwa hivyo inshallah leo jioni nampigia simu aje achukue mzigo.
mashallah. Shukrani sana.
Nitakujuza.
Alhamdulillah. Acha basi niombe ruhusa tuingie katika nyingine mizunguko.
Karibu tena. Mashallah. Karibu tena, karibu tena.
Allah kulipe kila la khair Sheikh wangu.
Mashallah, karibu. Labda duka langu umeliona kama limenaulika safi yani.
Nafurahi kukuona.
Hapa kila kitu kipo.
Alhamdulillah Sheikh. Yani hapa kwa kazo ni tambihi.
Hata Sheikh Jose.
Allahu Akbar. Tambihi kwa mashekhe wote.
Safi kabisa.
Anayetaka kupendeza, naam.
Inshallah aje hapa, aje hapa. 19 namba 21 Buyenzi hapa.
Mashallah.
Kabla msikiti kule, alafu unakuja kidogo hapa.
Allahu Akbar.
Allah bariki inshallah.
Inshallah Sheikh.
Ya Allah ndugu yangu.
Na tutaendelea pia kufanya tangazo, kuna kwa mambo tutajitahidi kuwaleta vijana wanaotaka kupendeza.
Inshallah, karibu sana, karibu sana. Hata labda kuna viatu kila aina pale, sandali, kila kitu, manukato mengi sana.
Naona hata na mimi nikitaka kuoa inshallah kazi hapo.
Karibu Sheikh, mashallah, karibu.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa mashallah, alhamdulillah.
Shukran inshallah. Allah yubariki la khair akhi.
Jana bwana. Sana sana jana. Alhamdulillah. Allahu akbar. Hapa sina wasi, nadhani sadaka yangu itafika vizuri bila wasiwasi.